Naam, nikukaribishe tena karibu tena kwa mara nyingine tuendelee kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kubwa na kubwa kuliko ni hiki ambacho kinaendelea na kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini jambo hili pia tuliligusia hapa hapa siku zilizopita wakati Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa anarejea kutoka mapumzikoni nje ya nchi, akiwa anarejea hapa nyumbani Tanzania, kwanza alizungumza dhamira yake ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu ujao. Lakini pia baada ya kusema kwamba atagombea, Tundu Lissu aligusia yale yote yaliyotokea na yote aliyoyazungumza Mchungaji Peter Msigwa baada ya kuhamia Chama cha Mapinduzi. Unajua Mchungaji Peter Msigwa baada ya kuhamia Chama cha Mapinduzi amezungumza vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na moja kati ya vitu ambavyo Mchungaji Peter Msigwa alizungumza, alihoji kwamba ni kwa nini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa kufuatia kile ambacho makamu mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Lissu alizungumza wakati wa mikutano ya hadhara. Kama unakumbuka, Tundu Lissu alizungumza ya kwamba kuna rushwa kubwa ambayo inaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia akimtaja Abdul pamoja na mama yake. Kama unakumbuka, kuna video clip moja ilisambaa Tundu Lissu akisema Chadema imejaa rushwa, Abdul na mama yake wamemwaga pesa nyingi ambazo zimekuja kuharibu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Abdul na mama yake jiongeze wewe. Mimi simjui Abdul na mama yake Tundu Lissu alikuwa anamaanisha kitu gani, lakini kubwa ni kwamba Tundu Lissu azidi kushindilia tatizo la rushwa ambalo linaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia kubwa zaidi amesema endapo kuna vitu ambavyo vitaonekana havijakaa sawa Chadema, yani kama kuna mambo ambayo uchunguzi ukifanyika basi ikionekana kuna kitu ambacho kimepelekea Chadema kuondoka kwenye misingi yake, yeye Tundu Lissu amesema atajiondoa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kubwa tu ni pale endapo itaonekana kwamba Chadema imejiondoa katika misingi yake. Na kitu ambacho amekizungumza Tundu Lissu, amesema ya kwamba Chadema sio mama yangu, ninaweza kuondoka. Mwalimu Nyerere katika mojawapo ya kauli zake nyingi aliwahi kusema kwamba CCM sio mama yangu, CCM sio mama yangu, na ikiacha misingi yake nitaiacha. Ilikuwa ni kauli ya Mwalimu kuhusu chama alichokianzisha. Kwa hiyo unataka mimi niseme kwa mazingira yoyote yale, vyovyote itakavyokuwa, sitahama Chadema, ni mama yangu. Niliingia Chadema miaka 20 iliyopita na nimekuwa hapa miaka yote hii, na Mungu anirehemu niendelee kuwa Chadema wakati nayo ikiendelea kuishi. Lakini Chadema sio dini na sio mama yangu, ni chama cha siasa. Kikiondoka kwenye misingi yake iliyonipeleka nikajiunga nacho, basi nitaondoka, nitakuwa sina sababu ya kubaki, na hiyo ndiyo dhambi, kwa sababu hiyo sio dini na sio mama yangu. Nikitumia maneno ya Mwalimu, ni chama cha siasa. Vyama vya siasa huja na kuondoka, sisi binadamu tunakuja na kuondoka. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, lakini amezidi kushindilia tatizo la rushwa ambalo linaendelea. Lissu amesema tatizo la rushwa litatuvuruga Chadema. Kuna tatizo la rushwa ya uchaguzi, yeyote anayesema hakuna tatizo anatudanganya. Kuna tatizo la rushwa ya uchaguzi, na rushwa ya uchaguzi ya mtu yoyote yule ni adui wa demokrasia na ni adui wa haki. Kiongozi yeyote anayepatikana kwa kununua wapiga kura huwauza siku ikifika. Kwa hiyo nilichokisema Iringa ninakisimamia kama nilivyokisema. Kuna tatizo la rushwa linatuvuruga Chadema. Tuangalie sisi wapiga kura, tuwe macho na wagombea wanaokuja, kwa sababu wamenunua kugombea kwao, kwa sababu wamehonga ili wateuliwe wagombea, kwa sababu wamechafua ili waje wapate nafasi za kugombea na kuchaguliwa. Ninasimamia katika kile nilichokisema Iringa Na tuwe macho. Ni Lissu akiendelea kusisitiza na kushindilia tatizo la rushwa ambalo anasema kwamba litatuvuruga Chadema. Lakini kama unakumbuka, akiwa Iringa, Lissu alisema pesa chafu za Abdul na mama yake zimemwagwa Chadema. Pesa chafu za Abdul pamoja na mama yake zimemwagwa Chadema. Lakini kama nilivyokuambia ile siku akiwa anarejea nyumbani Tanzania baada ya kutoka mapumzikoni, Lissu alisema kwamba hoja za Msigwa zijibiwe na kama kuna vithibitisho, kuna makaratasi, dokumenti ziprintiwe ofisini, wananchi wasomewe, waelekezwe ili kujibu tuhuma ambazo ameziibua Msigwa. Na bado Lissu anasema tuhuma za Msigwa kwa Chadema zichunguzwe, sisi sio malaika. Lissu amesema inategemea hayo maneno mabaya dhidi ya Chadema yanahusu kitu gani na anayatoa ni nani. Kama ni tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka, za ubadhirifu na ufujaji wa mali za chama, hata kama yametolewa na mtu aliyeondoka katika mazingira hayo ya ndoa kuvunjika, yanahitaji yapimwe ili kama ni ya kweli hatua zichukuliwe. Na sisi sio malaika, sisi sio mitume, sisi ni chama cha siasa kinachoongozwa na binadamu. Inawezekana kuna makosa mahali. Sasa huyu anayetoa tuhuma, pamoja na kwamba anatoa tuhuma baada ya kutoka nje, hizo tuhuma ama zinahusu mambo mazito kama hayo niliyoyataja, zinahitaji ziangaliwe na kutolewa maelezo, kwa sababu kuzinyamazia hivi hivi sio sawa. Kama ni mali, kama ni za kweli, usipozitolea maelezo, maana yake ni kwamba unaficha uovu, unaficha uchafu. Na kama sio za kweli, vile vile zioneshwe kwamba sio za kweli. Na katika hayo ambayo ameyasema Peter Msigwa, nilisema yanahitaji kujibiwa kwa sababu ni masuala ambayo uthibitisho wake upo kwenye nyaraka. Akaunti za chama zinasemaje? Orodha ya mali za chama zilizohamishika ni ipi? Kwa hiyo licha ya tuhuma hizi kutolewa na mtu aliyekitumikia chama, tunahitaji kuzijibu na kutolea maelezo ili wanachama na umma waondokane na taharuki ya haya yanayosemwa. Huyo ni Tundu Lissu akizungumza hayo siku ya leo. Lakini kubwa, Lissu amesema Chadema siyo mama yake na anaweza kuondoka wakati wowote. Lakini kikubwa, Lissu ajibu uwenyekiti wa Mbowe. Hakuna kikomo cha uongozi Chadema. Kwa katiba ya Chadema mtu anagombea nafasi ya uongozi pasina ukomo. Kwa hiyo mwenyekiti Mbowe amekuwa akigombea miaka yote hii kwa sababu hakuna ukomo. Hajawahi kupita bila uchaguzi, tofauti na wengine ambao mnafahamu akisha kuwa rais anakuwa mwenyekiti wa chama pasina kuwa na uchaguzi. Sasa Mbowe amechaguliwa mara zote, hakuna habari ya sisi kuwa na fomu moja ya mgombea mmoja. Huu ni msimu wa uchaguzi, watu wanagombea. Nafasi zote ambazo zinagombewa zipo wazi. Ninafikiri mmeona nafasi yangu imepata mshikaji juzi, Ezekiel Wenje. Kwa hiyo kwa nini amekuwa akigombea miaka yote hii? Muulizeni Mheshimiwa Mbowe. Lakini sisi kama chama, kwa katiba yetu hatujawahi kuwa na kizuizi. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, Tundu Lissu akizungumza katika mtandao wa kijamii wa Club House hivi karibuni na kujibu maswali yote, lakini pia kuelezea mambo kadha wa kadha ambayo Peter Msigwa aliyaibua, lakini pia amesema akiona chama hakiendani, hakiendi katika misingi yake, basi atajiondoa Chadema, kwani sio mama yake. Kwa hiyo ataondoka. Chama sio dini, anaweza akama, vyama huja na kuondoka. Nini maoni yako? Tuachie maoni yako bwana, lakini nakusihi tu na kukuhimiza kwa taarifa mbalimbali, endelea kuwa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu.